Sheria ya usalama barabarani ni kanuni na taratibu ambazo zimewekwa kwa ajili ya watumiaji wa barabara ili kufanya matumizi ya barabara kuwa ya tija kwa manufaa. Sheria hizo zimewekwa kuepusha makosa ambayo yatasababisha hasara ya miundombinu, maisha ya watu na mali zao wanapotumia barabara kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani sura ya 168 ya mwaka 1973 kifungu kidogo cha kwanza. Mnamo mwaka 1977 Tanzania ilianzisha maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani kwa lengo la kufanya ukaguzi wa vyombo vya moto vinavyotembea barabarani, udhibiti wa miundombinu pamoja na usalama wa maisha ya watu na mali zao. Mkoa wa Iringa unasemekana kuwa na utitiri wa bajaji na bodaboda zaidi ya uwezo wa mkoa huo, hali inayochangia ongezeko la ajali barabarani kutokana na madereva hao kukosa nidhamu ya sheria ya usalama barabarani. Hali hiyo inamkera mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Queen Sendiga na kutoa onyo kwa madereva hao sambamba na wamiliki wa vyombo hivyo alipokuwa akizungumza katika ufunguzi wa maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani mkoani humo.
Kwa nataka nitoe onyo, kama kuna askari yoyote ambaye anamiliki chombo cha moto, wenda ni bodaboda ama ni bajaji, ambayo kimsingi ni haki yake, ni haki kuna nimiliki, lakini naomba madereva wenu muwafundishe nidhamu na utii wa sheria. Lakini pia kama yuko dereva wa bodaboda na bajaji ambaye ananisikia hapa, anaendesha bajaji au bodaboda, hata kama ni RPC, ninakwambia kwenye nchi hii hakuna aliye juu ya sheria. Kwa hiyo umekosea na trafiki, ukimkamata dereva yoyote wa bodaboda ama bajaji ambaye hana nidhamu akakuletea kujua kwa kuwa chombo anachoendesha ni cha askari mwingine ambaye ana cheo kubwa kuliko wewe, usipate stress, nipenyezie ka taarifa. Penyeza ka taarifa kanifikie, ili nianze kumnyooshea mwenye bajaji yake na dereva wake, kwa sababu mji huu lazima ukae kwa sheria na utaratibu.
Kwa mujibu wa ofisi ya uongozi wa bajaji mkoa wa Iringa UMABAI, mkoa una jumla ya bajaji zenye leseni zaidi ya 900 na bodaboda zaidi ya 6,000. Kwa mujibu wa LATRA mkoa wa Iringa, kutokana na hali ya miundombinu kwa sasa, mkoa unatakiwa kuwa na bajaji zisizozidi 900 pekee. Watumiaji wa vyombo hivyo wamepewa rai kutotumia changamoto hiyo kama mwanya wa kuvunja sheria.
Vurugu za hawa vijana ni kubwa kuliko tunavyozungumza, na ajali nyingi zinatokana na wao. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo mwenyekiti, naomba hilo ulibebe kabisa na ujue kwamba kamati yako mna kazi ya kufanya sana ili kufanya kwamba mkoa uweze kuwa salama. Bajaji tunazo nyingi kuliko capacity ya mji, tunafahamu, na ni maswala tu ya madogo madogo ya kiufundi yalipita. Tunazo nyingi ndio, lakini kuwepo kwa bajaji nyingi hakumaanishi kwamba polisi washindwe kufanya kazi yao au sheria zisimamiwe. Sheria zisimamiwe kulingana na utaratibu. Pikipiki na bajaji, RTO itakayopakia abiria mshikaki ikapata bahati mbaya ikapishana na mimi, sishughuliki na pikipiki na kutafuta wewe.
Kamanda wa polisi mkoani Iringa Juma Bwire anaendelea kuwakumbusha wananchi kujali maisha yao na ya wengine kwa kufanya matumizi sahihi ya barabara, huku takwimu za usalama barabarani kwa mwaka 2020 2021 zikionyesha upungufu wa ajali kwa asilimia 87, vifo kwa asilimia 60 na majeruhi kwa asilimia 53.
Ajali, taarifa zinaonyesha kwa kipindi hicho tumeweza kufanya upungufu, tumepunguza ajali 4. 2020 ukilinganisha na 2021 tumepunguza ajali 4. Lakini vile vile kwa watu waliokufa tumepunguza vifo 19 na majeruhi tumepunguza majeruhi 32. Baada ya kusema hayo, nichukue sasa fursa hii Kuwaomba wananchi ili kuepukana na ajali hizo barabarani, kila mtumiaji wa barabara anapaswa kutumia barabara kwa usahihi bila kuleta madhara ya watumiaji wengine. Kama kauli yetu mbiu ya mwaka huu, jali maisha yako na ya wengine barabarani.
Kamanda wa polisi kitengo cha usalama barabarani ASP Yusuf Kamota anasema asilimia 76 ya ajali za barabarani husababishwa na makosa ya kibinadamu, huku dereva pekee akichangia kwa asilimia 72.
Asilimia nyingi sana. Yapi makosa ya usalama barabarani yanayosababishwa na binadamu ambayo tunaita human error? Kwa mfano, uendeshaji wa mwendokasi, kuovertake ovyo, ulevi. Huko ulevi wa aina nyingi, kuna ulevi wa pombe, watu wanavuta bangi, wanakula mirungi, kurusha usingizi. Sasa hayo yote ni makosa ya kibinadamu: uchovu, ugonjwa, msongo wa mawazo. Lakini katika hili swala la makosa ya kibinadamu, ukiangalia katika hizi asilimia 76, dereva peke yake anachangia asilimia 72.
Naye mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoani Iringa, Bwana Salim Asas, ameomba elimu ya usalama barabarani izidi kutolewa kwa madereva sambamba na kuboresha miundombinu ya barabara ili kupunguza ajali za barabarani.
Wa amani, uvunjifu wa sheria za barabarani katika manispaa yetu ya Iringa na hasa upande wa bodaboda na bajaji, wengi wao wamekuwa wagumu kutii sheria za usalama barabarani kutokana na wingi wao, na wengi wao hawana leseni. Kwa hiyo imekuwa changamoto kubwa, hawana elimu. Kwa hiyo tungeomba kamanda wa polisi mkoa wa Iringa kutolewa elimu ya kutosha, na wale wasiokuwa na leseni za udereva wa vyombo vya moto wahimizwe kuwa nazo. Jambo la pili ni miundombinu, hasa katika manispaa yetu ya Iringa tuna changamoto ya miundombinu kwa maana ya watumiaji wa vyombo vya moto ni wengi katika manispaa hii yetu ya Iringa.
Kauli mbiu ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani mwaka huu inasema jali maisha yako na ya wengine.